Leo angalia leo jinsi ambavyo watu wanaweza kupoteza time, wakapoteza money kwa sababu ya mipira. Walifikaje pale? Umkuta Anania pale. No. Yaani angelikuwepo anasema mnasema nini? Mpira. Ndio nini hiyo? Muje mtupatie angalau tusupport. Tunawasupport ninyi kwa kazi zenu. Na leo usishangae watu wanautetea katika level mbalimbali na leadership mbalimbali, anatetea failure yake. Don't listen. Usisikilize, ni failure yake. Mimi huwa naangalia hata nikiwa chumbani, kwa hiyo si failure yake. Huo muda anaoangalia mpira, angalia ana benefit wapi? Kwenye mind ana benefit. Kwa hiyo anajifunza chenga, kumchenga shetani. Mniambie mentally anavyo benefit huyu. Watu wanacheza Dar es Salaam na yeye hayuko hapa Iringa na ana benefit. Niambie mentally ana benefit nini? Nenda kwenye physically, kimwili wapi ana benefit? Hakuna mara popote. Nenda utrace historical background, the history of Olympics, the history kwenye mambo ya michezo yote uangalie. It's all about and the plane of Dura. Na ukiita vijana siku ya Sabato na kuna mechi wanazoziona za maana, uone kama watakuja mchana. Ujiulize kwa nini Yesu ameita mchana kuna neno, halafu Dura imeita. Hapo sema unajua haina shida pastor, haina shida. Basi wanapocheza tuone kama akili yako itakuwa hapa. Oya vipi? Wameshafunga kule? Anaendelea tena. Yusufu Unaruhusu. Unaruhusu. Hata ungeniambia leo tamthilia zina mafundisho, never. Hatujifunzi kwa tamthilia. Ndio maana huwa nasema hawawezi kuwa kioo cha jamii. Ni jamii yako tu wewe, sio mimi. Hawajawahi kudumu kwenye ndoa, wanakuwaje kioo? Hawajawahi kuwa kwenye mambo, wanalewa. Kioo kipi? Hewa kioo. Kioo chako mwenyewe. Skendo kila siku. Mambo ya namna hii na alafu niambie, sema tu wako kwenye kazi. Ukiniambia sanaa ni kazi ili wapate kipato, nitaelewa wanachomaanisha. Ukiniambia mpira ni kazi ambayo ibilisi yuko ndani yake ana move ili wenyewe waendelee kuishi maana hawajui, sawa. Na wewe ndio ulipaswa ueleze. Alafu nasikia mwingine bila hata aibu, tumuombe Mungu kwa dini zetu, taifa timu yetu ishinde. Mungu kuhusu mpira kweli? Na ni swala zima yote hayo unayoyaona hayo yote yanaua appetite ya neno la Bwana, yanakutoa katika muda ambao ungelikuwa ume enrich your mind, your body, your relationship and whatever, kwa sababu umetumia huo muda, umetumia money, kama ni data bado umeingiza pale, ni hela zimeenda, na kama ni habari ya muda uliotumia, muda umeenda, na ukitoka pale hata hamu ya kusoma hapo mwanzo aliziumba Mungu aliziumba mbingu na nchi haipo. Haipo. Wewe angalia tamthilia hizo uone, ukienda lodging, ukienda wapi, wamekupangia. Uangalie mpaka na Waadventista uone kama watahamisha macho kwenye ile skrini. Hata kama ana Biblia yuko nayo kwenye begi, hata kuwa nayo asome. Atakuwa tu hivi. Yaani unaona mpaka mtu naye anataka kulia wakati jamaa wanaigiza. Yeye huko naye mpaka anataka kulia. Appetite ya kuzungumza na Mungu inahama kila kitu. Ndio maana unaona hawa vijana mpaka uone wamesimama hivi hawawezi kumuvuzishwa na hiyo kitu. Ujue walikuwa hawana habari na vitu hivyo, havina radha kwao, haviwezi kuwavutia. Na wao walizaliwa kama sisi, lakini wametufundisha tunavyoweza kufanya vile Mungu anavyotutaka.
Sio wenyewe kwamba walitoka sayari nyingine, walizaliwa kama sisi na walikulia kwenye mazingira hayo hayo, ila siri yao ni hii: walifanya maamuzi not to defile themselves.